Unavyoona jiji limewaka moto.
Yaani hapana, nikwambieni kitu. Najua mna kiu na mimi ila subirini place yangu. By the way, siwezi kuzungumza chochote, niko chini, niko ndani ya management, sawa? Subirieni place yangu.
Kwanza nani kako design kwanza?
Nani?
Kwanza muoneshe juu mpaka chini. Kumbuka kama kumbuka. Nani kahusika katika mavazi ya leo kumbuka?
Mnanichokonoa, unajua mtasema kusikia hapo. Tabu ka design Tabu Mtingita.
Unajua basi hatujamaliza kumbuka.
Sema nini Kumbuka?
Tabu Mtingita. Ka design Tabu Mtingita by the way.
Piga hata story mbili tatu kwanza Kumbuka kabla hujaingia ndani.
Sina story, sina story damu yangu.
Safari kwanza ya Oman iko vipi?
Story zipo nyingi.
Sina, iko good. Safari ya Oman iko good.
Tumekaa muda gani Oman? Tumekaa muda gani Oman?
Siku 14.
Watu wanauliza kumbuka sasa hivi anasafiri sana. Shida ni nini ama madili yamekuwa mengi?
Hamna tu kusafiri siku nauli yako tu. Kwani nauli yako si ndio kufanya uweze kusafiri?
So nice, so nice. Miongoni mwa vitu ambavyo natamani kukuuliza back in the day kulikuwa kuna story ya Baba Levo kukuzungumza vibaya.
Ndio nilikuwa najua ndio hicho mko mnazungumza eh.
Ili zile kauli ulizisikia. Neno lolote likumbuka la kuongea pengine.
Da, I say. Yaani mimi nilikuwa kitu ambacho nilikuwa najua cha kwanza mtakiuliza ni hicho.
Kumbuka tuangalie basi mtu kwa Oman.
Ila by the way nyinyi mnamjua Kumbuka eh? Kwa mnamjua Kumbuka, Kumbuka ni mtu ambaye yuko ana ambaye hawezi kupandishwa kwa tempa za hapa na pale. Kwa hiyo sihitaji japo na majibu yote, ila leo sio siku rasmi ya kujibu kwa sababu ninaamini sio siku rasmi ya kujibu. Mimi nitawaiteni kwa muda wangu waandishi wa habari, tutapiga story, tutazungumza, tutaenjoy majibu yenu, maswali yenu mtafanya nini? Mtayapata, sio leo.
Pengine
Sio shughuli yangu, leo shughuli ya ireneuwoya na Krish. Sawa eh?
tunafahamu.
Maana kuna watu wamezoea kwenye mashughuli yao wenzao kuja kutrend wao. Mimi sija kutrend kwa sababu maisha yangu hata kipiga chafu na trend.
Usikwambie.
Nakwambia, kwa hiyo sina swali la kuhusiana na huyo ulomuuliza yoyote. Yaani naomba tu kwamba by the way niambie, mimi nitaalika waandishi wa habari na press yangu soon, nitawaambieni lini wapi na wapi, tutakutana, tutaongea. Chochote mnachokuuliza mtaniuliza huko, sio hapa. Hii ni shughuli ya Krishi na mama yake. Hatutaki kutrend kupitia sisi wengine. Mimi siko hivyo, mimi sitafutaji kiki.
But by the way shule leo umeonaje kwanza?
Iko good. Iko nzuri.
Mtoto Krishi unamwonaje kapendeza vitu kama hivyo kapiga hatua.
Iko sawa, iko sawa. Bahati nzuri nilikuwa tangu kanisani, kwa hiyo iko sawa.
Kuna mabadiliko gani ambayo umeyaona kidogo yameongezeka?
Hamna shughuli zile zile tu, kwa kikubwa zaidi kwamba wamejipanga. Sio unajua Irene hana kazi mbovu eh.
Ana kazi mbovu.
Alafu star ambaye hana umaoma, hana UTI hapa na pale.
Kwa hiyo kuna wengine wanatia hapa na pale.
Wengi sana, watu wengi wana fake sana. Wewe usiwezi kucheza na ireneuwoya by the way. Bro, wewe mwenyewe ujiangalie macho yako. Wewe hapo ulipo hapo unapua kaji la kilo 1 kwenye mzani. Sawa? Unashinda na ireneuwoya? Wewe Irene unamweza wapi? Kwa chochote kipi? Kwa hiyo sio mtu kushindanisha na ireneuwoya. Irene akisema jambo lake ndio maana akaitwa jini. Akisema jambo lake mji mzima unafanya titi titi titi. Na ndio star ambaye baki peke yake ambaye hana omaoma. Wengine wote wabaki na mafindo findo. Wengine wamejidelete, wengine wamejidownload.
Kumbuka kuna watu ambao wamedisi ireneuwoya kuonekana kanisani leo na sio kawaida yake.
Kwani yeye aje kusali? Mna kila mtu akupostieni? Ah, nendeni zenu kwa maisha ya Insta nini? Amkae mkasema na nafsi zenu. Amkae mkasema nafsi zenu na shape zenu, amsemi na shape zenu kama visado vya viazi batata, amsemi navyo. Mkaje kumsema ireneuwoya kwenda kanisani. Kwani hamjui Mungu? Yeye sikapokea komunio yeye. Si Mkristo. Shida nini? Wewe uje kwenda kanisani? Naongea wewe mwenye kiduku kama vile Sholwe, uje kwenda kanisani?
Watu wamedisi na vazi tena, vazi alilovalia leo.
La nini sasa? Sikavaa suti. Kanisani kile mwenye suti.
Suruali sibane vile.
Ili weje? Ili weje? Unamwangalia maumbile yake, unamwangalia dini nasemaje? Ili weje? Acha bwana habari zenu udananda. Mimi sipendi waandishi habari hususan udananda. Sipendi.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimshauri ireneuwoya jinsi ya kumlea mtoto wake. Hawa watu wao unazungumziaje?
Wao watoto wao wanakula mlo mzuri. Nakuuliza wewe, wewe mwanao anakula mlo mzuri ukamilika. Asubuhi, mchana, jioni anakula. Si mwanao anakuwa vituo wewe. Baada ya kushika boma ndio kushika Karume, sio mwanao? Baada ya kula saa 7 kula saa 10, sio mwanao? Watanzania tuna historia moja. Kila mmoja anajua uchungu. Alomnya Krishi ni Irene, sio mtu mwingine. Yeye ndio anajua madhaifu, mapungufu ya mtoto wake na anavyomlea. Sisi wengine tubaki tu kuswipe picha.
Okay.
Sawa eh? Mumwachie mzazi kama mzazi aendelee maisha yake na mtoto wake, sio kitu kingine.
Okay. Nimeona kuna mtu anakuambia unajichubua Baba Levo anasema unajichubua.
Natamani kukujibu sana na majibu yote.
Neno moja tu la kumwambia.
Naona kamera, jamani, kamera mnanipenda eh. Kamera na hisi kitoa neno lita trend lita trend la taifa eh. Alafu mjue kama nina nyota eh.
Mpe ujumbe Baba Levo.
Mjue kama nina nyota eh. Mmenifuata eh, sijawafuata eh. Mnajua nina nyota eh. Bila mimi hamwezi kupata asubuhi viewers, hamwezi kupata watu wakasubscribe, sawa eh. Mmejua kama mna nyota eh. Ila bado tulieni. Tulieni kwanza.
Neno moja kwa Baba Levo, neno moja kwa Baba Levo.
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Nimekwambia hivi tulieni.
Tulie.
Si nimwambia nitawaita mimi mwenyewe. Nina majibu ya kumjibu kama vile daftari la msomi.
Kuna watu wanasema kama unaogopa, kwa nini unashindwa kumjibu wakati Baba Levo yeye anaongea?
Na kaunta buku. Kuna kaburi la mjinga. Nakuuliza tangu usikie Kinondoni, Sinza, makaburi ya Mburahati, kuna kaburi la mjinga? Nakuuliza Vida, kuna kaburi la mjinga? Basi you know, tulia.
Wewe kumbuka, nafahamu unasimamia shughuli nyingi sana na ni maarufu, ni MC.
Amekutunga
Kwa shughuli ya leo unahisi kwamba Irene amepoteza kiasi gani cha pesa?
Nyingi sana. Mimi sio mtu wa kufeki wa kumzungumzia mtu ambaye shilingi ngapi, yeye ndo anajua, ila sisi tumekuja kula tunywe tuondoke.
Kukadiria labda.
Maana mchango hakuna. Kuna nini kwamba shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, kuna nini?
Watu wanauliza Irene anapata wapi jeuri, kwa sababu kwenye movie hatumuoni, hatumuoni kwenye tamthilia.
Msicheze na maisha ya Irene nyinyi. Mnafikiri kama wale wenu walipo 250,000 kwenye sini.
Kina nani hao?
Unawajua. Alafu wewe mwenye kifua kama Bouncer Club wewe. Wewe. Sawa, kaa mbali na mimi. Sawa. Mimi ndo kumbuka.
Bwana Kumbuka, tunashukuru bwana.
Kumbuka shemeji yuko wapi? Kumbuka shemeji yuko wapi? Uko peke yako?
Shemeji wa nini?
Wife material.
Wa nini labda?
Tumuone kidogo.
kwenye red carpet lazima upite naye.
Ili weje?
Maana ex wako Masha anatamba kwamba hajakuzidi.
Wewe bwana wako yuko wapi au mke wako yuko wapi?
Anaongea na huyo Kongo.
Maana mimi naweza kuchafua ile leo dakika 2. Maana mtu ni mmoja pia kidogo form 6. Wewe demu wako yuko wapi?
Mimi nipo kazini.
Na mimi niko kazini by the way.
Kumbuka kuna za chini chini zinazosemekana kwamba mama anataka akuteue sehemu fulani uwe msemaji wa CCM au sijui nilizisikia hizo. Una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Subiria mpaka ataposema. Ulisikia? Una uthibitisho. Subiria.
Kumbuka nimeona jina jipya ambalo umetungwa, wanakuita Chuchunge, Baba Levo anakuita Chuchunge.
Kaeni mkao wa kula. Haina shida. Kwani wewe samaki tatu uko wapi?
Wewe Chuchunge.
Bwana fresh sana Dr. Kumbuka.
Bado tulimwambia hivyo waandishi wa habari, tulieni. Nina press yenu ya kujibu majibu yenu yote.
Au sio?
No. Sio wadhi yangu. Suni mnaongea na mtu mkubwa. Mmoja anajua uchungu, alomnya Krishna ya Irene, sio mtu mwingine. Yeye ndio anajua madhaifu, mapungufu ya mtoto wake na anavyomlea. Sisi wengine tubaki tu kuswipe picha.
Okay.
Sawa eh? Mumwachie mzazi kama mzazi aendelee maisha yake na mtoto wake, sio kitu kingine.
Okay. Nimeona kuna mtu anakuambia unajichubua, Baba Levo anasema unajichubua.
Natamani kukujibu sana na majibu yote.
Neno moja tunakuambia labda.
Naona kamera, jamani, kamera mnanipenda eh. Kamera nahisi kitoa neno lita trend lita trend la taifa eh. Alafu mjue kama nina nyota eh.
Mpe ujumbe Baba Levo.
Mjue kama nina nyota eh. Mmenifuata eh, sijawafuata eh.
Ndio.
Mnajua eh, nina nyota eh. Bila mimi hamwezi kupata asubuhi viewers, hamwezi kupata watu wakasubscribe, sawa eh. Mmejua kama mna nyota eh. Ila bado tulieni. Tulieni kwanza.
Neno moja kwa Baba Levo. Neno moja kwa Baba Levo.
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Nimekwambia hivi tulieni.
Tulie.
Si nimwambie nitawaita mimi mwenyewe. Nina majibu ya kumjibu kama vile daftari la msomi.
Kuna watu wanasema kama unaogopa, kwa nini unashindwa kumjibu wakati Baba Levo yeye anaongea?
Na akaunta buku. Kuna kaburi la mjinga. Nakuuliza tangu usikie Kinondoni, Sinza, makaburi ya Mburahati, kuna kaburi la mjinga? Nakuuliza Vida, kuna kaburi la mjinga? Basi you know. Tulia.
Wewe kumbuka, nafahamu unasimamia shughuli nyingi sana na ni maarufu, ni MC.
Amekutunga
Kwa shughuli ya leo unahisi kwamba Irene amepoteza kiasi gani cha pesa?
Nyingi sana. Mimi sio mtu wa kufeki wa kumzungumzia mtu ambaye shilingi ngapi, yeye ndo anajua, ila sisi tumekuja kula tunywe tuondoke.
Kukadiria labda.
Maana mchango hakuna. Kuna nini kwamba shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, kuna nini?
Watu wanauliza Irene anapata wapi jeuri, kwa sababu kwenye movie hatumuoni, hatumuoni kwenye tamthilia.
Msicheze na maisha ya Irene nyinyi. Mnafikiri kama wale wenu walipo 250,000 kwenye sini.
Kina nani hao?
Unawajua. Alafu wewe mwenye kifua kama Bouncer Club wewe. Wewe. Sawa, kaa mbali na mimi. Sawa. Mimi ndo kumbuka.
Bwana Kumbuka, tunashukuru bwana.
Kumbuka shemeji yuko wapi? Kumbuka shemeji yuko wapi? Uko peke yako?
Shemeji wa nini?
Wife material.
Wa nini labda?
Tumuone kidogo.
kwenye red carpet lazima upite naye.
Ili weje?
Maana ex wako Masha anatamba kwamba hajakuzidi.
Wewe bwana wako yuko wapi au mke wako yuko wapi?
Anaongea na huyo Kongo.
Maana mimi naweza kuchafua ile leo dakika 2. Maana mtu ni mmoja pia kidogo form 6.